Ujumbe ambao Bwana ameweka ndani yangu leo
The message that the Lord has set for me today, it says,
unasema fanya kazi ili Mungu apitishe baraka kwako.
work that God presses the blessings upon you.
Sema na mimi, fanya kazi.
Work
Toa sauti yako. Sema tena, ili Mungu apitishe baraka kwako.
so that God passes blessings through you.
Sema tena sasa. Aha. Aha. Rudia tena. Aha. Aha. Kwa nguvu zaidi. Aha. Ndio. Bwana asifiwe sana. Asante. Mungu alipomuumba Adamu,
God, when he created Adam,
alimpa kazi ya kufanya.
he gave him work to do.
Alimpa kazi za kufanya.
He gave him works to do.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Akumuumba alafu akamwacha.
He didn't create him and leave him there.
Na kazi ya kwanza
And the first work
ambayo mwanadamu alipewa na Mungu,
that man was given by God,
unatamani kuijua?
do you desire to know it?
Unatamani kuijua?
Do you desire to know it?
Unatamani kuifahamu?
Do you desire to know it?
Niseme kwako.
Should I say it to you?
Tumekimbilia mjini.
You run to the city.
Kazi ya kwanza aliyopewa mwanadamu kuifanya ni kilimo.
The first work that man was given to do, it was agriculture.
Makofi yako yako chini kwa sababu unapenda kiyoyozi. Na kwenye kilimo hakuna AC.
And in agriculture, there's no say.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Kazi ya kwanza ilikuwa ni nini?
The first work was agriculture.
Ni kilimo. Hebu marafiki njoeni hapa mara moja. Kimbia. Marafiki wawili tu. Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Naona kama siwafaidi, nishushie hapo chini. Bwana mwachie Mungu mwenyewe. Uwe hai. Uwe hai.
Be alive. Be alive.
Nataka leo kieleweke.
I want it to be understood today.
Nataka leo kieleweke.
I want it to be understood today.
Kama wewe utaenda shamba, mimi naenda shamba.
If you won't go to the field, I'll go to the field.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kazi ya kwanza
The first work
ambayo Mungu alimpa baba yetu wa kwanza Adamu ilikuwa ni kilimo.
that God gave our first father, that is Adam, it was agriculture.
Mungu alipomaliza kuumba vyote
When God finished creation and all, and he made up the garden.
akatengeneza bustani. Alipotengeneza bustani, maandiko yanasema akamchukua mwanadamu akamweka ndani ya bustani, akampa kazi mbili, ailime na kuitunza.
When he made up the garden, the scriptures say, he took man and placed him in the garden and gave him two works, that he should plow it and keep it. That he should plow it.
Ailime na ailime na ailime na.
He should plow and he should plow and
Asioitikia ni mvivu. Leo nina kazi naye. Nataka hiyo roho itoke leo.
I want the Spirit to come out today.
Sema amina.
Say amen.
Utanielewa tu taratibu.
You'll understand slowly
Ailime na kuitunza.
that he plows it and keeps it.
Wakati na kujengea huu msingi kidogo,
While I'm building the foundation,
uchumi wetu wa Tanzania, sijajua nchi zingine za Kiafrika,
the economy of Tanzania, I don't know other African nations.
pato letu la Tanzania, nusu ya pato letu linachangiwa na sekta ya kilimo.
The capital of Tanzania, the half of it, it is given by the sector of agriculture.
Nusu ya pato letu.
Half of our capital.
Tukiangalia national income yetu,
When we look at our national income,
50% ni shamba.
50% of it is the farm.
Malighafi nyingi ambazo tunazitumia leo sisi kwenye viwanda zinatoka wapi?
A lot of raw material that we use today in industries, they come from the farm.
Shamba. Katani inatoka wapi? Shamba. Nguo uliyoivaa kama ni pamba inatoka wapi?
And the cloth that you wear that is cotton, it comes from the farm.
Shamba. Juisi unayokunywa inatoka wapi?
The juice you drink, it comes from the farm.
Shamba. Matunda yale yanalimwa, yanasindikwa.
The fruits are brought there.
Ugali unaochapa leo na ubwabwa unatoka wapi?
The food that you eat.
Kwa hiyo ungeweza kusema
So you may say,
kilimo cha kwetu
agriculture, our agriculture,
si tu kinatoa ajira
it's not only giving employment
katika maisha ya mwanadamu,
in the life of man,
kinaongeza kipato
it increases the income
pamoja na kuleta fedha za kigeni kutoka nje kwa mazao tunayosafirisha.
with bringing the foreign income from
Sasa hivi ufuta unaotoa wakati mwingine huku kusini unanunuliwa kwa wingi na unasafirishwa India.
right now. The sisal that comes from South Africa, it is bought plenty and it is exported to India.
Hata korosho
Even the cashew nuts
zinazotoka Mtwara, Tunduru,
that comes from Mtwara, from Tunduru,
hazishia papa, zinasafirishwa.
it doesn't end up here, it's exported.
Fedha za kigeni zinaingia ndani ya Tanzania.
The foreign currency gets into Tanzania.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Tuna mchele tunaoulima au mpunga tunaoulima mikoani, iwe ni Mbeya, iwe ni Ifakara Morogoro,
We have rice that we plow in the regions, in Mbeya, Ifakara, Morogoro,
sijui kama ni Katavi, kokote mimi sijui huko, najua mikoa ambayo inalima sana mpunga au mahindi.
if it's in Katavi. You know the regions that plow rice or maize.
Mbali na kupata chakula cha ndani, lakini viko vingine tunavisafirisha kwenda nje ya nchi.
Aside getting food for the nation, the others that we export out of the nation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Lakini lazima ufahamu
But you must know,
kama sekta ya kilimo inaweza kuchangia chakula cha ndani na pato la taifa, lakini ikachangia
if the agricultural sector can contribute for the food within and the income of the nation, but it also contributes
pia 75% ya ajira zetu, basi hauwezi kupuuzia kama unafahamu sawa sawa.
75% of our employment, you cannot despise it if you have the right mind.
Pato la nchi nusu linachangiwa na kilimo.
The national income, half of it, it's contributed by agriculture.
Ajira 75% sekta ya kilimo.
Employment, 75% of it is the agricultural sector.
Sema amen.
Say amen.
Kwa sababu ili tupate materials au malighafi,
So we get materials.
tunahitaji watu wa mashambani kuchukua malighafi kuleta kiwandani.
We need people in the farms to take the raw materials to the industry, to take it from the farm and bring it in the industries.
Tutoe matunda huko shamba tulete kiwandani. Tutoe sijui kama ni pamba au katani tulete kiwandani.
If we take cotton or sisal there and then we bring it to the, we take tobacco and bring it in the industry.
Tutoe tumbaku tulete kiwandani. Tutoe ngano tulete kiwandani.
We take yeast and bring it to the industry.
Ngano sio lazima chapati, hata wanywaji wa bia wanatumia ngano.
Yeast is not a must for.
Sema amen. Sema amen. Sasa Mungu ana ufahamu wa hali ya juu.
Now God has a high mind.
Kazi ya kwanza anampa Adamu
The first work that he gives to Adam is the farm.
ni shamba, kilimo.
Agriculture.
Amemtengenezea shamba, bustani, akamwekea kila kitu ndani yake.
He's made a farm for him, a garden, and he's put everything within it.
Amemwekea maji, kulikuwa na mito, kulikuwa na mto Gihoni, kulikuwa na mto Pishoni.
He's put water, there are rivers. There was a river Gihon and Pishon.
Mito ilikuwa kama minne.
There were four of them.
Kulikuwa na dhahabu imezunguka pale kwenye bustani. Alafu anamchukua Adamu, anamweka ndani ya bustani.
Then he takes Adam and placed him in the garden.
Anamwambia itunze, usiharibu, ilime hii bustani.
And he said, keep it. Do not destroy it. Plow it, this garden.
Huu ndio utajiri wako.
This is your wealth.
Hakuna mwanadamu leo ninayeongea naye saizi kwa sauti ya kinabii ambaye hana bustani yake.
There is no man today that I speak to right now with a prophetic voice that has no garden.
Unayo bustani yako ya Edeni.
You have your garden of Eden.
Unayo bustani yako ya Edeni.
You have your garden of Eden.
Unayo bustani yako ya Edeni.
You have your garden of Eden.
Ninakuombea leo Bwana akuonyeshe bustani yako.
I pray for you today that the Lord shows you your garden.
Leo Bwana akuonyeshe bustani yako.
The Lord show you your garden today.
Leo Bwana akuonyeshe bustani yako.
The Lord show you your garden today.
Bustani yako ya Edeni,
Your garden of Eden.
bustani yako ya Edeni inaashiria hatima ya maisha yako kesho.
Your garden of Eden. It shows the destiny of your life tomorrow.
Kama haujaigundua bustani yako na haujui mahali bustani yako ilipo, huwezi kuelewa kesho yako inaenda wapi.
If you've not recognized your garden and you don't know where your garden is, you cannot understand where your future is heading.
Nataka leo ujue bustani yako ni wapi.
I want today that you know where your garden is.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Inawezekana ni sekta ya madini, inawezekana ni sekta ya uvuvi, inawezekana ni sekta ya viwanda, inawezekana.
It may be that it's the mineral sector. It may be that it's the fishing industry. It may be the industrial sector.
Hiyo mikono yako leo, mikono yako Haitabaki vile vile.
Your hands today They won't remain the same.
Sema amen.
Say amen.
Nataka uwe mtoto wa kinabii wa kwanza kumiliki magari ya thamani.
I want you to be a first prophetic child to own valuable cars.
Mtoto wa kinabii wa kwanza kumiliki migodi ya madini mengi.
The first prophetic child to own the mineral industries.
Mtoto wa kinabii wa kwanza kuwa na akaunti zaidi ya 3 za nje ya nchi.
The first prophetic child to have more than 3 accounts abroad.
Sema amen.
Say amen.
Ninakuombea umiliki akaunti ya dola, umiliki akaunti ya paundi, umiliki akaunti ya euro.
I pray for you that you own a dollar account, you own a pound account, you own a euro account.
Isiishie kumiliki akaunti, lakini zote zijae fedha nyingi kwa jina la Yesu.
It should not all remain owning, but they should all be filled in the name of Jesus.
Sema napokea.
Say, I receive.
Sema napokea.
Say, I receive.
Sikiliza, kuna upako na usikia leo ndani yangu natembea.
Listen. There's anointing I feel today moving within me.
Utakuja kuikumbuka hii ibada.
You come to remember this service.
Nasema tena, utakuja kuikumbuka hii ibada.
I'm saying, you come to remember this service.
Ninaomba macho yako ya rohoni yawe makini kuona hii Mungu anaongea, na masikio yako ya rohoni yasikilize kwa makini.
Let your spiritual eyes be careful to see what God is saying. And your spiritual ears listen carefully.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Marufuku kujikatia tamaa saizi.
It's restricted to be discouraged right now.
Marufuku kuvunjika moyo saizi.
It's restricted to be discouraged right now.
Marufuku kuangalia una kitu gani huko nyuma ambacho akiendi sawa sawa.
It's restricted to look what you had back then that is not going right.
Leo Mungu anaanza pale ulipoishia wewe.
Today, God starts where you ended.
Pale ulipoishia Mungu ndio anaanza napo.
Where you ended, that's where God is starting.
Pale ulipokwama Mungu ndio anaanza napo.
Where you're stuck, that's where God is starting.
Hebu fungua na mimi Mwanzo sura ya pili.
Open Genesis chapter 2.
Mwanzo sura ya pili,
Genesis chapter 2,
mstari wa 4 hadi wa 17.
verse 4 to 17.
Mwanzo sura ya pili
Genesis chapter 2,
mstari wa 4
verse 4
hadi mstari wa 17.
to 17.
Kraskabra hando sebra hadesh. Mwanzo 2:4 hadi 17. Biblia inasema,
The Bible reads,
hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua. Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Hebu sema, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
there was no one to plow the land.
Sema tena. Sema kwa sauti yako. Asante. Wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Mstari wa 6. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani, angalia hapo. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Amemweka tu, hapa hajasema afanye nini. Akamweka huyo mtu aliyemfanya. Mstari wa 9. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima, na katikati ya bustani na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto maji sasa, ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shohamu. 13. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Sasa angalia 15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Afanye nini? Afanye nini? Afanye nini?
What should he do?
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwambia huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Mungu katika mpango wake, kila mwanadamu anayemleta katika uso wa dunia kuna kazi tayari ameshamwandalia kuifanya.
God, in his plan, every man he brings on the earth's surface, he has work that is prepared for him.
Na sio kazi ya majuto, sio kazi ya kuhangaika, ni kazi ya kumstarehesha.
And not a work of regret, not a work to struggle. It's the work to make him rest and relax.
Amemwandalia kila mwanadamu mahali pazuri pa kufanya kazi
He is prepared for every man a good place to work
itakayompa kufurahi, kusherekea maisha yake.
that will give him to be joyful and to be excited upon his life.
Kabla Adamu hajaumbwa, Mungu alishaandaa bustani.
Before Adam was created, God had already prepared the garden.
Sema amen. Alijua nitaumba mwanadamu na nitamweka ndani ya bustani, na ndani ya bustani nitaweka kila kitu kizuri kwa ajili ya mwanadamu.
He knew I'll create man and I'll put him in the garden. Within the garden, I'll put everything good for man.
Matunda ya kila aina yanayofaa kwa chakula namwekea.
The fruits of every type that is food, fit for food.
Nitamwekea maji mazuri, mito mizuri, swimming pool za kuogelea.
And I'll put good water, clean rivers, swimming pools to swim in.
Nitamwekea dhahabu na madini ya kila aina ndani yake.
I'll place gold and various minerals within it.
Huyo mwanadamu nitakayemweka, akaweka sharti la uzima, hatapaswa kula mti wa matunda yaliyo katikati ya bustani,
The man that I'll put there, and he put a restriction of life, is not supposed to eat from the tree of the fruits that are within the garden, in the middle of the garden, the tree of the knowledge of good and evil.
mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Siku atakapokula mti huo peke yake mmoja, atakufa.
On the day he eats of that fruit, only that fruit, he will die.
Huo ni mti gani?
What tree is that?
Nitakuonyesha mbele.
I'll show you for it.
Lakini ule mti
That tree,
ilikuwa ni fungu la 10.
it was the tithe.
Anampa kazi, lima bustani, vuna mazao, lima shamba, vuna matunda, kula yote, lakini tunda moja ni la kwangu, mti wa katikati usile, ukila utakufa.
He's giving him the work. Plow the garden, harvest the fruits, plow and harvest. Eat all fruits, but one fruit is mine. The tree in the midst, do not eat of it. When you eat, you'll die.
Ndio maana wanaokula zaka kwenye kazi ya mikono yao huwa hawafanikiwi.
That's why those who devour tithes, in the work of their hands, they do not prosper.
Sababu hiyo ni principle Mungu ameiweka.
That is a principle that God has laid there.
Nimekupa vyote. Unajua zaka ni 10% ya mapato yako.
I've given you all of it. Tithes is 10% of your income.
Kama umepata milioni 1, zaka ni 100,000.
If you've got 1 million, tithes is 100,000.
900,000 ni za kwako.
900,000 is yours.
Kama umepata milioni 10, zaka ni milioni 1.
If you've got 10 million, tithes is 1 million.
Milioni 9 ni za kwako.
90 million is 900 million is yours.
Inakwenda hivyo hivyo unavyopanda hivyo hivyo.
It goes the same like that.
Kwa hiyo unayobaki nayo wewe ni nyingi. Pesa unayobaki nayo ni nyingi.
The money that you remain with is plenty.
Adamu alipewa matunda mengi, miti ya kila aina, lakini akaambiwa mmoja tu wa katikati, usile, sio wa kwako.
Adam, he was given a lot of fruits, every type of tree. But he was told only one in the midst, do not eat of it, it's not yours.
Utakapokula utakufa, utalaanika, utafanikiwa.
When you eat of it, you die. And you be cursed. You won't prosper.
Na unajua siku alipokula ilikuwaje?
You know when he ate what happened.
Hata kama mke wake ndo alimshawishi,
Even if his wife convinced him.
alikuwa na uwezo wa kukataa.
But he was able to deny it.
Sema amen.
Say amen.
Na zaka
And tithes,
kuitoa si rahisi mwanangu, si rahisi ndugu yangu.
giving it is not simple, my child. It's not simple, brethren.
Unaweza ukapata mahubiri mengi kwenye ufahamu wako,
You may get a lot of preachings in your mind.
yaani yote hiyo unampelekea nani?
All of that. Who are you taking it to?
Yote hiyo si utapeleka wiki ijayo?
All of that. You take next week.
Yote hiyo yani sinaliwa tu, si anakula tu.
All of that. It's just devoured. You're just devouring it.
Sasa hiyo kwani umesikia inatakiwa? Peleka basi nusu.
Have you heard that it's needed? Take half of it.
Kama uko peke yako utahubiriwa wewe kwenye ufahamu wako.
If you're alone, it will be preached in your head.
Kama uko na mkeo na mumeo, mtaanza kujadili ndani.
If you're with your husband and wife, you start discussing.
Sasa mke wangu tumepata, tutoe hii.
Now, my wife, have got this, let's give this.
Mke wako anakuambia lakini watoto shule,
And your wife say, the children have gone to school.
nguo za mtoto,
Their child's clothes.
hatujampeleka hospitali, tuna dawa za kununua, tupeleke wiki ijayo.
We've not taken them to the hospital. We have medicine to buy. Let's take it next week.
Tupeleke mwezi ujao.
Let's take it next month.
Hilo ndio kosa linaingia hapo.
That is a wrongness that is there.
Mnaila.
You eat, devour it.
Mkisha ila, ile wiki kuikuta ni kazi.
When you use it, the week that you find it is very hard.
Mkisha ila, mwezi ujao kuukuta ni mapambano kwenye pato lako.
When you use it, in the next month finding it, it's attack.
Kwa sababu umegusa kitu ambacho Mungu amekwambia usiguse.
Because you've touched something that the Lord has told you not to touch.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sikiliza, kama Mungu amesema
Listen. If God has said
kwamba kila mwanadamu aliyemweka juu ya uso wa dunia
that every man that is placed on the earth's surface
ana bustani yake amemwandalia,
has his garden that is prepared for him, he must work.
lazima afanye kazi. Lazima afanye kazi.
He must work.
Basi lazima ufahamu
You must know
tendo la kufanya kazi sio ombi.
the action of working is not a plea.
Sio ombi.
It's not a plea.
Ni lazima.
It is a must.
Midhali Mungu amekuumba na amekupa uhai na uko duniani, kufanya kazi sio ombi,
As long as God created you and has given you life and you are in the world working, it's not a plea.
na alipasi kuwa swala kulazimishwa.
And it's not supposed to be a thing to be forced in.
Lazima ujitoe, ujitume na ufanye kazi kwa bidii.
You must give yourself. You must and work in effort.
Uwe hai.
Be alive.
Na kama hutaki kufanya kazi, hautakiwi kula matunda ya bustanini.
If you don't want to work, you are not supposed to eat the fruits of the garden.
Kama hutaki kufanya kazi, maandiko hayakuruhusu kula chakula hata cha kusaidiwa.
If you don't work, the scriptures, they don't allow you to eat food, even by being helped.
Hutakiwi kula.
You're not supposed to eat.
Kama hutakiwi kula, maana yake unatakiwa kufa.
If you're not supposed to eat, you're supposed to die.
Leo nabii anaongea makali eh?
The prophet is speaking harshly today.
Acha awe makali kwanza ili uweze kupona.
Let it be harsh that you're healed.
Asiyefanya kazi maana yake anatakiwa kufa.
The one who doesn't work, it means that you die.
Anatakiwa kufa.
Is supposed to die.
Itikia, sema asiyefanya kazi.
The Bible says,
Sema asiyefanya kazi
the one who doesn't work is not supposed to live.
hatakiwi kuishi. Uongee kwa nguvu eh. Sema asiyefanya kazi
The one who doesn't work is not supposed to live.
hatakiwi kuishi. Sema tena. Aha. Iingie ndani yako ili ufanye kazi baada ya hapa.
It should get in you that you work late after this.
Maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile.
The scriptures say the one that doesn't work shall not eat.
Asiyepaswa kula maana yake hapaswi kuishi.
The one who is not supposed to eat, it means he's not supposed to live.
Maana pia ili uishi lazima ule.
So that you live, you're supposed to eat.
Si ndio? Sasa umekatazwa usile kwa sababu hufanyi kazi, maana yake unapaswa kufa.
Now you're denied to eat because you're not working, you're supposed to die.
Wako watu sasa hivi maisha yao wanayapeleka kama ndege.
There are people right now, their lives, they're taking it as birds.
Wengine ni watu wazima, wengine ni vijana, wana nguvu lakini wamejawa na uvivu.
Others the elder people, others are youth. They have strength, but they're full of laziness.
Wanajificha katika matendo ya mabaya.
They hide themselves in evil actions.
Wengine wanajificha katika majengo ya ibada.
Others, they hide themselves in religious buildings.
Hawafanyi kazi.
They do not work.
Asubuhi mpaka jioni hafanyi kazi.
In the morning to the evening, they do not work.
Asubuhi mpaka jioni hafanyi kazi.
Morning to evening, they don't work.
Lakini ni mwepesi wa kuomba.
But they simply ask or beg.
Mwepesi wa kuomba. Mtu wa namna hii hatakiwi kuchekewa.
A person like this is not supposed to be laughed at.
Anakwenda kinyume na maandiko.
It's against the scriptures.
Kijiji chako hakiwezi kuendelea kama hufanyi kazi.
Your village cannot progress if you're not working.
Mtaa wako hauwezi kuendelea kama hufanyi kazi.
Your street cannot have progress if you're not working.
Kata yako haiwezi kuendelea kama hufanyi kazi.
Your district cannot progress if you're not working.
Wilaya yako haiwezi kuendelea kama hufanyi kazi.
Your district cannot have progress if you're not working.
Mkoa wako hauwezi kuendelea kama hufanyi kazi.
Your region cannot have progress if you're not working.
Nchi yako haiwezi kuendelea kama hufanyi kazi.
Your nation cannot have progress if you're not working.
Hii dunia haiwezi kuendelea kama hufanyi kazi.
This world cannot have progress if you're not working.
Fanya kazi.
Work!
Asiyefanya kazi,
The one who doesn't work.
angalia Wathesalonike wa pili.
Look at 2 Thessalonians.
Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 15.
2 Thessalonians Chapter 3, verse 6 to 15.
Thesalonike wa pili
2 Thessalonians
sura ya 3
chapter 3,
mstari wa 6 hadi wa 15.
from verse 6 to 15.
Biblia inasema hivi:
The Bible reads,
Ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo. Sio katika jina la Suguye.
not in the name of Suguye.
Hii inapigiliwa muhuri ili agizo. Ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyopokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula. Sikiliza kwa makini hapo. Wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Subiri, usipige makofi, nyundo inaendelea. Nyundo inaendelea. Mstari wa ngapi? Wa 10. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Usimuone vile yule ana gari, si kahaba yule.
Don't see them like that. They have a car. They're shaking.
Usimuone vile yule, yule si mla rushwa.
Don't look at them like that. They're corrupt.
Usimuone vile yule, yule si tapeli.
Don't look at them like that.
Freemason yule anakaa asubuhi mpaka jioni, anajishughulisha na mambo ya wengine, ya kwake yanadoda.
It's a Freemason. From morning to evening, they deal with other people's matters.
Asubuhi mpaka jioni afanyi kazi, anaongea wengine.
From morning to evening, they do not work. They speak about others.
Acha kwa jina la Yesu.
Stop it in the name of Jesus.
Naendelea. Twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Na ikiwa mtu awaye yote halishiki neno letu wala waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye apate kutahayari. Lakini muhesabuni kuwa adui, lakini msimuhesabu kuwa adui, bali muonyeni kama ndugu. Bwana asifiwe sana. Nisikilize. Waraka mzito wa kimaandiko.
This is a heaven of the scriptures.
Anasema Paulo, kuna watu kwenu ambao hawana utaratibu.
You see, there are people who do not have principles. Wait.
Hawana utaratibu. As long kajua kwamba wewe ni mpendwa, mwana wa WRM, unampenda prophet, basi anavizia tu majira yako.
As long as they know that this is the child of WRM, before the prophet, then he looks in the season.
Saa ngapi utakuwa unasonga ugali?
What time are you cooking?
Saa 8. Yeye saa 7 akafika kwako.
At 8 o'clock, and he's there at 1 o'clock.
Alafu akifika anasema, nimekuja kukusalimia kidogo tu, lakini hivi unajua Zaburi ya 50 inasemaje?
He say, I've come to greet you a bit. You know Psalms 50, what does it say?
Zaburi ya 50. Ikitoka Zaburi ya 50 tufungue Waebrania.
From Psalms 50, open Hebrews.
Ikitoka Waebrania tufungue kitabu cha Kutoka.
From Hebrews, you open Exodus.
Muda unafika, anafungua hayo maandiko, lakini anafanya timing ya ugali.
And time arrives, and remember the scriptures, but he's timing the food.
Zaburi 50, Zaburi, Waebrania, Kutoka.
Psalms 50, Hebrews, Exodus.
Baadaye, mpendwa, subiri kidogo, maji yamechemka jikoni.
And later says, wait.
Ah, sawa sawa.
The water is boiled.
Ameenda kasonga, kaweka pwa.
He goes and cooks.
Tule basi kidogo.
Let's eat a bit.
Ah, kwa kweli mimi upo kwenye ratiba huko mlimani. Nasema hapana.
Says, are you in the timetable?
Hapana.
No.
Ngoja basi nile angalau kidogo nitie baraka. Utie baraka wapi kafanye kazi?
Let me eat a bit. What blessing? Go and work.
Eti nitie baraka. Utie baraka wapi? Bwana asifiwe sana. Hawa watu hawana utaratibu.
Praise be to the Lord. These people have no principle.
Maandiko yanasema kuna watu kwenu wasio na utaratibu,
Say the people who are disordered amongst you.
wanaotea otea nyumba za watu.
They go get in people's houses.
Ukiniambia nabii anafundisha uchoyo sawa, lakini mfundishaji uchoyo namba 1
When you tell me the prophet is teaching stinginess, the one who teaches stinginess, the first one,
ni Paulo mtume hapa
is Apostle Paul
kwa Wathesalonike.
in Thessalonians.
Kuna watu kwenu wasio na utaratibu,
There are people amongst you who are disordered.
hawapendi kufanya kazi,
They don't like to work.
na mimi nawaagiza kama hawapendi kufanya kazi na chakula wasipewe.
And I am commanding you, if they don't like to work, they should not be given food.
Hawastahili kula na kula wasile.
They're not fit to eat. They should not eat.
Ukimpa chakula mvivu unachangia hiyo dhambi anayoifanya, kwa sababu kutokufanya kazi ni dhambi.
When you give food to the lazy one, you're contributing to the sin that they're doing. Not working is a sin.
Nataka unyamaze na usishangilie, kwa sababu hii huwezi kushangilia hii.
You cannot rejoice upon this.
Na unajua kama wewe ni mvivu, hii inakuhusu.
And you know that you're lazy, it concerns you.
Sema amen.
Say amen.
Mungu anataka upone. Haiwezekani ukae katika mazingira unalala usiku mpaka saa 6 unaangalia filamu,
God wants you to be cured. Not be that you stay and you sleep at night at 12 o'clock watching a movie or film.
unaangalia series, unaamka saa 5 asubuhi unauliza chai iko wapi?
You're watching series. And you wake up at 11 in the morning and you ask, where is the tea?
Jamani chai.
Tea.
Unakunywa chai, ukimaliza tena kitandani chali na remote hapo hapo.
You drink tea and you say tea with your remote right there.
Mara imefika saa 10, jamani ugali bado tu.
Until it's 4 o'clock.
Wewe hautakiwi kula.
You're not supposed to eat.
Mwambie kama wewe unafanya hivyo hutakiwi kula. Mwambie mwenzako hivyo.
Tell him if you're doing that, you're not supposed to eat.
Mwambie kama wewe ndio unafanya hivyo hutakiwi kula.
If you're doing that, you're not supposed to eat.
Usimlee mtu mvivu.
Do not bring up a lazy person.
Usimlee mtu asiyetaka kufanya kazi.
Do not bring up a person who doesn't want to work.
Usimtetee.
Do not defend them.
Kama kuna kazi ya kwanza Mungu kuitoa ngumu, ile aliyompa Adamu pale bustanini.
If there is the first word that God has given it was hard. It was the one that Adam was given in the garden.
Anamwambia ilime na kuitunza bustani.
He says, plow and keep the garden.
Lima, pinda mgongo, kamata jembe.
Plow it. Bend down and grab a hoe.
Agano Jipya maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile.
The New Testament, the word says, the one who doesn't eat shall not, the one that doesn't work doesn't eat.
Wewe umekaa tu asubuhi ukiamka na miguu yako tu kwenye unahangaika na magaga tu.
You wake up in the morning with your feet up there,
Unatafuta mawe yanaisha tu kusugua miguu.
and the stones end up by you grinding your feet.
Vioo mpaka vinakuchoka kila wakati. Una shida gani?
What problem do you have?
Walio na kazi muda wa kukaa na vioo hawana.
The ones who work the time to stay with the mirrors, they don't have it.
Muda wa kusugua miguu hawana.
The time to cleanse the fish, they don't have it.
Fanya kazi.
Work!
Fanya kazi.
Work!
Walio busy na kazi atapata wapi muda wa kutathmini mwili wake?
The ones that are busy with work, where will they get time to value the body?
Eti he, napungua,
You say, I'm becoming thin.
mwili wangu haukuwa hivi.
My body wasn't like this.
Mbona nimekuwa namba 1, kiuno kimekimbia?
How come number one, the waist has run away?
Huo muda hauna, ataambiwa na watu, mwenzangu mbona siku hizi umepungua?
You don't have that time.
Ah, niko busy na kazi.
Say, you're thin nowadays. And say, I'm busy with work.
Hata muda wa kula nafikiri ninao, sina muda wa kula.
Do you think I have the time to eat? I don't have it.
Bwana, mbona siku hizi bwana wapi bwana, kazi.
Say, it's work.
Wanamwambia watu nje, sio yeye mwenyewe.
People tell him outside, not himself.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kwa maandiko haya ya Paulo mtume ya Wathesalonike wa pili 3:6 hadi 15, maana yake anataka kwanza uwe mtu wa utaratibu.
By these scriptures, Apostle Paul, for 2 Thessalonians 3 and verse 4 to 15. It means he wants first to be a person of orders.
Number 1, uwe mtu wa utaratibu.
Be a person that is in orders.
Uwe mtu wa utaratibu.
Be a person that is in orders.
Sio lazima ukiambiwa karibu tule lunch unakula.
It's not a must that you're told to welcome and eat lunch and you eat.
Wakati mwingine kataa.
At times you have to refuse it.
Sio kile ukiambiwa twende out ukubali alafu uende kula.
At times you're told, let's go out, and you're allowed to go.
Wakati mwingine nenda alafu usile.
At times go in time and don't eat.
Kuwa mtu wa utaratibu.
Be a person of orders.
Lakini pili, fanya kazi kwa bidii.
But secondly, work effectively.
Fanya kazi kwa bidii.
Work effectively.
Bidii hulipa.
Effectiveness pays.
Bidii hulipa. Usifanye kwa ulegevu.
Do not do it weakly.
Usifanye kwa uvivu.
Do not do it weakly.
Fanya kazi ulionayo kwa bidii.
Work effectively.
Midhali una afya njema.
As long as you have good health.
Upako umeupata hapa wa maombezi.
The anointing that you get here of prayers, do it effectively.
Fanya kwa bidii. Hauhisi njaa ndani yako inayokufanya uende kupata breakfast.
You don't feel anger within you that makes you go and get breakfast.
Kunywa maji tu ya moto, pitisha.
Just have hot water and move on.
Ujisikii kula mchana,
You don't feel like eating in the afternoon.
chukua tunda kula, pitisha.
Take your fruit and eat and move on.
Fanya kazi.
Work.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Fanya kazi kwa bidii.
Work effectively.
Tatu,
Number 3,
kula chakula chako ulichokihangaikia.
eat your food that you've struggled for.
Kula chakula chako ulichokihangaikia.
Eat the food that you've struggled for.
Maana yake usitamani cha mwenzako.
It means you shouldn't desire the others.
Kwanza ni dhambi.
It's a sin.
Kula chakula chako ulichokihangaikia.
Eat your food that you struggled for.
Anasema Paulo, nawaagiza kila mtu na afanye kazi kwa bidii na ale chakula chake mwenyewe.
Paul says, I'm commanding everyone to work effectively, and he shall eat his own food.
Na ale chakula chake mwenyewe.
And he shall eat his own food.
Usiwaongezee watu bajeti.
You should not increase the budget for people.
Nenda kwa mtu ghafla tu, umefika pale, jamani za leo salama.
You go there and greet them.
Watu wako wawili, mtu na mke wake au mtu na watoto wake watatu wawili.
There are two of them, him and his wife, with his children.
Alafu umeenda pale pap kap from nowhere unaanza kuwachanganya watu pale.
And you start confusing people there.
Kwa hiyo inabidi watu waanze yani kupunguza kupunguza ile share. Kama mtoto alikuwa na kisahani chake kinajaa na anakatwa nusu.
So people need to decrease the share. If the child had a share, it's decreased, and it's cut off a quarter of it.
Kama baba alikuwa ni furushi linakatwa robo tatu. Mama kama inakatwa, kama ilikuwa ni paja inakatwa mara mbili, paja la kuku inakatwa katikati. Ushawaharibia.
You've already destroyed it.
Wenyewe walikuwa wakitoka pale wakila kwa bajeti yao, wakimaliza wanatoka na miluzi pale.
It was that when they ate in the budget, they come out whistling.
Wameshiba, lakini sasa ukija wewe ukishakula kwa sababu umewavamia, wanatoka pale wasalimiani.
They are full. But because you've interrupted, they come out of there and they don't greet each other.
Ameingia ndani ti. Sema mume wangu vipi? Salama.
You say, what's wrong, my husband? Say, I'm good.
Mwangalie kule mtoto ameingia chumbani na kwa mtoto. Vipi?
Gets in the room of the child.
Mmejisikiaje? Mimi sijashiba.
How do you feel? I'm not full.
Vingine haviwezi kuficha. Mama mimi sijashiba.
Others cannot hide it. They say, I'm not full.
Sijashiba, jikoni kumesha nuna, kumeisha.
There is nothing in the kitchen.
Mmekwangua kila kitu
You've taken up everything for the visitor.
kwa ajili ya mgeni. Haya, mnafanyaje?
What do you do?
Na mbaya zaidi, mgeni mwingine akifika, kama ndio mna vyumba viwili, wewe na mtoto, yaani wewe mmeo na mtoto,
Worst of all, others when you have two rooms, you and the child, you, the husband and the child,
ndio kawajia hapo ghafla,
you've come suddenly.
unafanyaje? Mwanangu, mpishe mgeni huko, njoo na sisi huko.
You say, my child, let the visitor get in and you come and sleep with us.
Mimi sihamishi mtoto.
I'm not shifting my child.
Umekuja ghafla, utalala sebuleni.
You've come suddenly, you sleep in the sitting room.
Barazani pata kuhusu.
The corridor will concern you.
Kama sio barazani, sina baraza, nje
Even outside,
pale ambapo tunajikinga na mvua, pata kuhusu.
it will concern you.
Unamtesaje mtoto kwa mgeni wa ghafla?
How do you torture a child by a sudden visitor?
Eti mwanangu, shalom.
And say shalom.
Unaanza kumtumia maneno ya imani kwanza.
And you start using the words of faith.
Shalom, uwe hai.
Shalom. Be alive.
Unajua wewe ni mtoto wa Mungu, eh?
You know you're a child of God.
Sasa mwanangu, leo nataka tupumzike mimi, wewe na baba yako.
My child today, I want you to rest me, I and my father.
Kwa nini mama? Kuna mgeni amekuja.
Because there's a visitor who's come.
Sasa unajua yule shangazi yako, yule mjomba wako, au yule babu yako, kwa leo utamwachia hapa apumzike hapa.
You know your auntie, uncle. You leave for him to rest here.
Ni leo tu. Wewe unajua ni leo tu.
You know it's only today.
Kwa nini anatoka pale katoto kamenyongea nyongea, shingo iko pembeni, anafika kwanza pale chumbani, anashika kiuno kwanza, anaangalia mama pale, baba pale, mimi najipachika wapi?
So the child comes out of the breast, goes to the room and holds the waist.
Huyu mgeni kaja bila utaratibu.
The visitors come disorderly.
Usimruhusu abadilishe utaratibu wa nyumba yako.
Do not allow him to change the orders in your house.
Mwambie nakupenda na kuheshimu, lakini hapa mahali pa kulaza kichwa chako hamna.
Tell him, I honor you, but I don't have anywhere for you to rest your head.
Kwa ni dhambi.
Is it a sin?
Ni dhambi. Hana utaratibu, maandiko anasema. Na mtu asiye na utaratibu, msifanye nini?
A person without orders,
Msimpokee.
do not receive him.
Hana na chakula pia, kama afanye kazi asile.
He is disordered. And the food should not eat. If it doesn't work, you shouldn't eat.
Neno gumu hili leo.
It's a hard word today.
Kwa wale wasio na utaratibu, wapenda mteremko, leo nakuwa adui yao leo.
To those without orders, the ones that like slopes, today they're my enemies.
Wapenda slope, leo nakuwa adui yao.
The ones that like slopes, today they're my enemies.
Na bora niwe adui yako, lakini kesho ukapone kwa jina la Yesu.
It's better I be your enemy, but you're ill tomorrow in the name of Jesus.
Kula chakula chako ulichokihangaikia.
Eat the food you struggle for.
Nne.
Number 4.
Nne, usiongee na mtu asiyependa kufanya kazi.
Don't work with someone who doesn't like to work.
Maana yake usiwe na urafiki naye.
Don't have friendship with them.
Usiongee na mtu asiyependa kufanya kazi.
Don't talk with someone who doesn't like to work.
Maana yake usiwe na urafiki naye.
It means do not be friends with them.
Anasema mstari wa 14, anasema hivi: na ikiwa mtu awaye yote halishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye apate kutahayari. Mtu asiyeshika huu waraka, huu ujumbe, hii barua,
One that does not hold on to this letter,
haya maelekezo ndani ya barua,
these instructions within the letter, within this letter, do not talk to them.
ndani ya waraka huu, msizungumze naye. Yaani mtu ni mvivu. Usizungumze na mtu ambaye ni mvivu asiyefanya kazi, achana naye.
Do not talk to someone that is lazy and doesn't work. Leave them.
Ni maandiko yameruhusu hizo point.
It's the scriptures that have allowed those points.
Zishike, zikuongoze, ziyainue maisha yako baada ya upako wa leo.
Hold them that they lead you. And that they lift up your life after the anointing today.
Sema amina kwa sauti yako.
Say amen in your voice.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen with your voice.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen with your voice.
Sema amen.
Say amen.